Mahakama ya kijeshi nchini Russia imemhukumu raia wa Uingereza aliyekamatwa akipigana upande wa Ukraine mkoani Kursk kutumikia kifungo cha miaka 19 gerezani. Raia huyo James Scott Rhys Anderson mwenye umri wa miaka 22 alikutwa na hatia kwenye shtaka la kuwa mamluki na shtaka la ugaidi katika kesi iliyokuwa ikisikilizwa kwenye mahakama ya kijeshi nchini humo. Anderson alikamatwa Novemba 2024 mkoani Kursk akisaidiana na vikosi vya Ukraine kufanya uvamizi na mashambulizi maeneo mbalimbali ya Russia. Alikiri mashtaka yote yaliyomkabili kisha kuhukumiwa adhabu hiyo ya kifungo cha miaka 19 gerezani. Kulingana na hukumu hiyo, Anderson atatumikia miaka 5 gerezani kabla ya kuhamishiwa kwenye eneo lenye kazi ngumu, yani penal colony, atakakoenda kumalizia kifungo chake. Video iliyotolewa na mahakama inamuonyesha Anderson aliyehukumiwa jana Jumatano akitikisa kichwa kimya kimya baada ya kusomewa hukumu hiyo. Baada ya kuanikwa kwa hukumu hiyo, Ofisi ya Mambo ya Nje ya Uingereza imelaani uamuzi huo wa mahakama ikisema kuwa raia huyo wa Uingereza amehukumiwa kwa misingi ya mashtaka ya uongo. Nanukuu, kulingana na sheria za kimataifa, wafungwa wa vita hawawezi kushtakiwa kwa kushiriki mapigano, alisema msemaji wa ofisi hiyo, mwisho wa kunukuu. Tunaitaka Russia iheshimu wajibu wake ikiwa ni pamoja na mikataba ya Geneva na kuacha kutumia wafungwa wa vita kwa madhumuni ya kisiasa na propaganda, alisema msemaji huyo. Mwaka 2022 mahakama mkoani Donetsk iliwahukumu raia wawili wa Uingereza na Morocco mmoja adhabu ya kifo kwa kushiriki kama mamluki wa kigeni na kufanya shughuli za kigaidi nchini Russia. Hata hivyo, wanaume hao watatu waliachiliwa baadaye kama sehemu ya mabadilishano ya wafungwa yaliyosimamiwa na taifa la Saudi Arabia. Akizungumza muda mfupi baada ya uvamizi kamili wa Russia nchini Ukraine Februari 2022, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine wakati huo Dmytro Kuleba alisema zaidi ya watu 20,000 kutoka nchi 52 duniani walikuwa wamejitolea kuipigania Ukraine. Tangu Russia itangaze operesheni zake za kijeshi, imeatwaa maeneo ya mkoa wa Donetsk, Luhansk, Kherson, Zaporizhia, Pokrovsk na Crimea iliyotwaliwa tangu mwaka 2014. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo huo kati ya Rais Volodymyr Zelensky na serikali yake dhidi ya Rais Vladimir Putin wa Russia na serikali yake. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.